Sio mara ya kwanza. Ile siku alikuja alimdunga kisu, na juzi alimdunga makansi, adeni leo amemdunga kisu.
What happened on the trend today? Sijui kama umeona hiyo ripoti, umeona hiyo video ya jamaa anaitwa Kelvin Onyango, anatoka huko Kitengela. Huyu msee ameua bibi yake. Huyu msee amedunga bibi yake visu tatu na kumtupa kutoka juu ya ghorofa third floor mpaka chini. Na wanasema ama majirani wanasema hiyo Kelvin Onyango ni dereva wa tuktuk na amekuwa akipiga huyo bibi, yani imekuwa ni violent violent. Juu kuna neighbor anasema hapo kwamba Kelvin mara ya kwanza alidunga bibi yake kisu. Si ya leo ndo amuue, kuna wakati alimdunga kisu. Haya, kuna wakati mwingine pia wakagombana majuzi juzi akamdunga na makasi. Bado bibi amekaa tu anavumilia ile tu ya kusema ndoa ni kuvumilia, oh, ndoa lazima uvumilie, ndoa ina mambo mengi, ndoa ni ya wawili, ndoa si ya kutoka, aha, hii ndo mbavu yangu, akiendelea kusema hivyo. Sasa leo amemdunga visu mara tatu, akamuua pap hapo. Yaani amemdunga kisu na kumsukuma kutoka kwa balcony kule juu. Ye kufika chini pa ni maiti, amekufa. Ndio sometime bana huwa wanaambiwa ukiona mambo imezidi unga bana, hii ndoa si kupigana bana. Huyu mtu akukuoa akupige bana, we si mtoto yake, we si mtoto yake bwana. We si mtoto yake, we uko na mamako, uko na babako. Mambo ya kupiga bibi, mambo ya kupigana iliisha na ilipitwa na wakati. Kama mtu amekuchokesha, amekusinya, basi mwachane roho safi. Mwachane roho safi. Na wewe na ukiona unaachwa achika. Usikomelia hapo, huyu mtu atakuua. Sasa cheki huyu dem amechomo, amepigwa mavisu, amepigwa kisu ya kwanza, akajua ndoa ni hiyo, acha tuvumilie. Wakanyamaza, wakatulia tulia, tena wakagombana, akamdunga makasi. Akasema ni ndoa tu, ni hasira tu ya mzee wangu anakuwa na hasira. Ndio hii ya tatu amemdunga tena mavisu. Huyu jamaa wa tuktuk. Na unasikia inasemekana vita ama ugomvi kubwa zaidi ya majamaa ya huyu jamaa ni huyu jamaa wa tuktuk ni malaya sana, ana cheat. Mara ana cheat na ana cheat bibi yake vibaya sana na wanawake wengine. Akiulizwa vita, akiulizwa tu vita. Yaani ni ule ile mwanaume unasikia ukijua na cheat na kupiga. Yaani ukijua tu the moment tu umejua mimi na cheat na kupiga. So ako hivyo. Sasa raundi hii amemuua ya kabisa. Ya kabisa kabisa kabisa. So, yani wanaume tukicheat sasa tusiulizwe. Tukicheat tusiulizwe. Anyway, huyo mwanadada bwana, rest in peace. Na enda hapo kwa comment section hapo hivyo, well, utoe maoni yako. Nawaambianga comment section ni mahali unatoa maoni yako na kushauri watu wengine. Kuna mtu atasoma comment yako na pengine anapitia marriage ngumu kama hii, anapigwa, ananyanyaswa, anafanya nini. Wewe enda hapo andika comment yako venye how you feel. Kama ni kutoka mwambie mi mambo ikinishinda kanyaga kubwa kubwa. Hii akifanya hivi nafanya hivi. Sawa sawa guys. Anyway guys, kama huja subscribe, make sure ume subscribe to this YouTube channel. Nawapenda sana watu wangu, na comment, like, si ndio? Kama kawaida. May God bless you so much for being my fans. Thank you. Bye bye.